Railisha Online TV, usikubali kupitwa na taarifa mbalimbali. Subscribe, vyote utavinyaka.
Siku za hivi karibuni kumekuwa na sakata ambalo lilikuwa linaendelea kuhusiana na Beno Kakolanya pamoja na Young Dar es Salaam Africans, lakini pia pamoja na kocha mkuu wa timu hiyo Mwinyi Zahera. Sasa mengine yanaendelea kuzungumzwa mengi kuhusiana na goalkeeper huyu wa timu ya Young Dar es Salaam Africans kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa yepi ambayo yameibuka sasa hivi ni kuhusiana na uongozi wa timu hiyo ya Young Dar es Salaam Africans ambao umesema kuwa bado swala la mlinda mlango huyo Beno Kakolanya linashughulikiwa na wanasheria na ili kuweka maswala sawa. Kaimu mwenyekiti wa klabu hiyo Samuel Lukumai ambaye amesema kuwa wanashughulikia tatizo la Kakolanya ambaye alishindwa kujiunga na timu msimu huu wakati timu hiyo inakwenda kucheza na Mwadui ya Shinyanga. Kakolanya alishindwa kujiunga na timu wakati tunaenda kucheza na Mwadui na mwenzake Kelvin Yondan, ila Yondan amerejea, yeye akashindwa kurejea zaidi ya kutuandikia barua ya kuomba alipwe stahiki zake na kusitisha mkataba wa timu hiyo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea pia ni kuhusiana na baada ya makubaliano tulizungumzia kumpelekea stahiki zake ili arejee ndani ya timu, ile hakuweza kufanya hivyo baada ya kuanza kulipwa stahiki zake bila kutoa taarifa yoyote, hali iliyopelekea kocha mkuu Mwinyi Zahera kumkata jina lake. Tarehe 25 alituandikia barua nyingine kupitia kwa mwanasheria wake ambaye alihitaji kuvunja mkataba wake, na ilikuwa ni barua ya msisitizo ambayo ilipokelewa tarehe 28. Hivyo kwa sasa bado tunaendelea kuitendea kazi kwa kuwa ni masuala ya kisheria. Hayo ameyasema Lukumai wakati akizungumza moja kwa moja kaimu mwenyekiti wa klabu ya Young Dar es Salaam Africans Samuel Lukumai. Sasa yote kwa yote ambayo inaendelea sasa imefikia mbali baada ya kuonekana kwamba Beno Kakolanya anahitaji kuvunja mkataba, ikionekana kama amepata dili kunako klabu mojawapo hapa nchini Tanzania ambako anaweza kujiunga nayo. Sasa hawezi kujiunga nayo bado akiwa na mkataba na Young Dar es Salaam Africans. Jana ameweza kutuma barua hiyo, juzi aliweza kutuma barua hiyo ya msisitizo ambayo inastahili kuweza kuvunja mkataba, na ni msisitizo wa kuonesha kwamba hahitaji tena kurejea Young Dar es Salaam Africans. Sasa kipi ambacho kinaendelea kati ya Zahera na Beno Kakolanya? Yupi aondoke kati yao wawili? Hii ni msakata ambao limeendelea kubakia, baadhi ya mashabiki wakimhitaji Kakolanya arejee, lakini yeye kwa sasa hahitaji tena kurejea Young Dar es Salaam Africans. Mimi naitwa Kevin Novati, nikombe na nikutake kwamba subscribe channel yetu ya Railisha Online TV. Hii itakusababisha wewe kuweza kupokea taarifa zote mbalimbali ambazo zimechukua nafasi Bongo na nje ya Bongo, hii ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuweza kupokea taarifa zote mbalimbali. Asante na nikutakie wakati mwema.